Ni tamasha ya kuadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori duniani. Walinzi wakikutana katika sehemu mbalimbali nchini wakisherehekea jitihada zao za kuhakikisha usalama wa wanyamapori. Juhudi zao zimesababisha kuongezeka kwa wanyamapori nchini, kwani wanahakikisha wawindaji haramu wamekabiliwa. Mjini Nanyuki, walinzi hao wanatabasamu kwani idadi ya wanyamapori haswa ndovu na vifaru eneo hilo wameongezeka kutokana na jitihada zao.
Hata usiku naitwa bado unafanya kazi. So saa hizi venye tumekuja kupatana na wenzetu tunafurahia sana, hata hiyo stress inapungua. Tunaona mko pamoja na wenzenu, mna interact pamoja.
Tano sasa tuko na faru zaidi ya faru 200 landscape Borana na Lewa, siku hizi kuna zaidi ya faru 200. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia 99% ya wanyama ya faru zimeongezeka ke 1990, 1974 faru ilikuwa Kenya kama faru 70,000 ilikuwa inategemewa ama 7,000, lakini siku hizi imeanza zamani ikaisha, lakini wale washikadau wamerudi kuchunga ile wanyama, siku hizi kuna zaidi ya faru 1,000 inaelekea Kenya.
Msimamizi wa shirika la KWS kaunti ya Laikipia, Rose Malenya, anasema lengo la kuwaleta walinzi hawa pamoja ni kuwapa nafasi ya kutangamana na wenzao na pia kuboresha uhusiano wa kikazi na shirika hili la huduma za wanyamapori.
Hapa tuliko sasa tuko na maaskari kutoka Kenya Wildlife Service, tuko na maaskari kutoka Kenya Forest Service, tuko na maaskari kutoka conservancy zote ambazo ziko Laikipia na pia zingine zile ziko Samburu kiasi zimekuja na Isiolo, ili tuweze kusherehekea pamoja, kuungana pamoja, kuexchange ideas, askari wakae pamoja, wakule pamoja, tujuane, tuambiane vile tunafanya kazi.
Katika kaunti ya Kajiado, walinzi hao walisherehekea siku hii kwa kupanda miti na kusafisha mji wa Mbirikani. Kulingana na wao, visa vya uwindaji haramu wa wanyamapori haujakuwepo hapa kwa miaka 12 sasa. Aidha, wanasema kuwa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori imepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na jitihada zao.
Wakati wanyama wa pori na wanyama wa nyumbani wanagongana, tunaingilia kati ili tuhakikishe ya kwamba wale wa nyumbani na wale wa pori wako safe ama wako katika hali ambayo wanaweza ishi vizuri bila taharuki yoyote.
Kati ya kaunti zilizosherehekea siku hii ni kaunti za Kajiado, Meru, Samburu, Laikipia na Nyandarua. Joy Biwott, Runinga ya Citizen.